Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu, na niseme asante pia kwa wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Jana nilipokea hiyo kesi ya Winnie, nikasema hapa inabidi nijivute nyuma kidogo, nipige hesabu zangu nione mambo yanaendaje. Mwisho siku nikagundua kuna mengi zaidi ya watu wanachokiona. So mimi mwenyewe nikagundua pia kwamba wengi wameipata wrong kabisa hii move ya Winnie. Trust me, hapa kuna vita kubwa sana, kitu cha kwanza. Kitu cha pili, kuna watakaofaidi. Najua wewe hapo ulipo unatamani kujua vitu vingi sana kuhusu hesabu hizi zote ambazo zinapigwa. Iko hivi, kiufupi tu tazungumzia zaidi kiundani. Kitu cha kwanza unatakiwa kuelewa, na najua unajua, na kukumbusha tu, Winnie anatambua Babu na Sifuna. Namba 2, Babu na Sifuna hata na nyie mmeona wameamua hawataki kutoka ODM. So what next? Swali ambalo linatakiwa kufuata ni what next. Winnie hajawahi kutoka ODM, ametofautiana nao tu kama wengine akina Sifuna, Babu Owino, lakini jana si amependekezwa NDC ikifika, huu ndo tunataka kumuona na kuwa deputy party leader. Hasa ni aje? Winnie ameungana na akina Oburu? Winnie amedampa kina Sifuna au ni aje? But before niendelee, nataka nikuulize swali. Hii ina make sense kweli? Eti Winnie awache ODM atoke, sawa, aingie kwa kina Sifuna na Babu ambao mmekuwa mkiwasukuma, not kuwafukuza, mkiwasukuma watengeneze chama. Does it make sense? Winnie atoke ODM aingie huku kwingine, eti chama kingine kitengenezwe? Sasa sikiliza, kuna chama kinatengenezwa hapa. Mission kubwa hapa ni kupambania hiyo ODM. Unatakiwa kuelewa, na kupambania ODM lazima kunatokea vita, na kwa watakaofaidi na wale ambao hawasikii na hawajaipenda hiyo hesabu kabisa, sawa eh? Na miongoni mwa watu ambao sasa hivi hawapendi kabisa kinachoendelea ni Oburu. Trust me, na watu wake ambao wapo kwenye hiyo broad based government hawapendi kabisa. And pia Winnie kuwa kwenye ODM au kuamua kwamba okay sawa, mimi niko huku kwetu ni kama nyumbani, haimaanishi ameungana na akina Oburu ambao wanamsupport William Samoei Ruto, sawa eh? So watu wasubiri, yani hizo mbio zote hizo ambazo watu wanazo, subirini muone namna hesabu zinapigwa hapa, and it's very interesting mtazamaji wangu. Nachokuomba ni like the video, kindly subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Wale wa kushare, tunapatana mwisho wa video, but before niendelee, niwakumbushe tu familia yangu hii hapa ya Double Updates kwamba ni mwezi March and kama tunavyofanyaga each and every month, waga tunakuja pamoja, tunajinyima, tunachanga kidogo kidogo ambacho tunapata, tunaingia mtaani, tunawasaidia watoto yatima na watoto walemavu. So this time round nina kesi ya mtoto ambaye anaitwa Amos. Kindly na kuomba kwa dakika chache kabisa isikilize kesi hii. Unaweza ukagusa kwa namna moja au nyingine na ukatusaidia hapa na tukafanikisha project hii hapa. Sikiliza, tazama, ndo tuendelee. Kwanza kabisa niseme asante kwa ndugu zangu, marafiki, wafuasi wa Double Updates na wageni wote ambao wameamua kujinyima na kusimama na huyu mtoto wetu Amos Tome ambaye ni mzaliwa wa huko Kakamega. Kwa wale ambao labda hawajui historia yake na wanaweza wakatamani kusaidia kivyovyote vile, kwa ufupi kabisa hii ndio story yake. Amos anaishi na babake ambaye anaitwa Benson na mtoto wao msichana ambaye mnamuona kwenye picha hii. Cha kushangaza na kuumiza zaidi ni kwamba mama yake alipoachana na babake aliamua kwenda peke yake, akawaacha watoto na baba yao, na Amos akawa mmoja wa watoto walioachwa. Ikabidi baba ambaye ni Benson abebe mzigo wake kwa sababu hakuwa na njia nyingine, angefanyaje? Na mama aliamua waachane. Benson alinitafuta mwezi uliopita wakati tulikuwa tunafanya project ya Meru ambapo tulikuwa tunampeleka Godfrey shuleni. Kwa wale ambao wanafuatilia Double Updates, nakumbuka vizuri, na kwa sababu huwa Benson anafuatilia Double Updates na kuona namna ambavyo huwa tunasaidia watoto walemavu na yatima, aliona tutafute na akaomba tumsaidie sehemu ambayo tutaweza. Cha kwanza, naomba tumtafutie Amos wheelchair, yani asiwe anatumia hii kwa sababu kwa kinachoonekana hata wewe mwenyewe unavyoiangalia picha hii inamuumiza kiukweli, na Inabidi pia tuelewe kwa sababu walikosa namna, ikabidi watafute njia, yani ndo kabisa wamtengenezee hii awe anakalia, kwa sababu sasa huwezi ukambeba kila mara au hawezi akalala kila mara. Lakini ukiachana na wheelchair, cha pili, kwa sababu Amos lazima awe karibu na babake ili atunzwe, lakini pia vile vile aangaliwe vizuri. Benson mwenyewe anaomba tumsaidie kufungua biashara ya kuku wa gredi pale nyumbani. Yani hapo kabisa atakuwa na urahisi kwenye kuangalia mtoto wake, but at the same time awe anafanya biashara yake ambayo pia itamuingizia kipato ambacho mwisho wa siku kitamsaidia pakubwa kabisa kumlea huyu mtoto wake Amos, lakini pia vile vile itamsaidia kulea na kupeleka shule huyu mtoto wake msichana ambaye muda mwingi unakuta Benson anapoenda kibarua ndo mtu ambaye anaachwa, yani huyu mtoto msichana ndo anaachwa amwangalie Amos kidogo, unakuta hapo hata shule hawezi kuenda namna ambavyo inatakikana huyu msichana. Kwa hiyo tukimfanyia hivyo Benson itakuwa vizuri kabisa. So naomba wewe na wote tu ambao kwa namna moja au nyingine mmeguswa, yani chochote ambacho mnaweza mkapata au unaweza ukapata, details ndio hizi hapa kwenye screen yako, itasaidia pakubwa sana inshallah. Wakati naongea naye Benson kupitia simu au kwa simu, nilimwambia inshallah kabla mwezi huu wa tatu haujaisha, nataka nifike Kakamega mwenyewe, nitajitolea nifike Kakamega. Cha kwanza niwapelekee hiyo wheelchair, na cha pili hapo hapo tu nihakikishe kabisa nyumba ya kuku imejengwa, kwa sababu ndo ambayo itasaidia hata biashara Benson afanye akiwa pale nyumbani and itawasaidia kusukuma maisha. Kwa hiyo asanteni sana kwa mara nyingine wote tu ambao tumeshirikiana, tunaendelea kujinyima, tunaendelea kuchanga kidogo kidogo. Tunaamini kila kitu kitakaa vizuri sana. So asanteni and may God bless you. Ndo project yetu ya mwezi huu, mwezi wa tatu. And naamini kabla mwezi huu hapa haujaisha, basi tutakuwa tumemtafutia Amos wheelchair nzuri tu ambayo atakuwa anatumia, lakini pia vile vile Benson ambaye ndo babake, tutahakikisha kabisa tunamfungulia hiyo biashara kwa kujenga. Kitu kwanza lazima tujenge kanyumba ambao ndo atakuwa na tumia kuhakikisha kwamba ana kuku wa kuuza wa grade. And kwa mama yake sio tutamwambiaje, lakini pia na yeye ajaribu. Sawa, watu wanaachana, mambo ni mengi, watu wanapigana, dunia ndo hivyo, kuna kuachana, kuna kupatana, lakini popote pale alipo mama Amos, tunakuomba if kweli uko mbali kidogo na Amos, Amos anakuhitaji, naamini hivyo, anaweza akawa anakuhitaji kwa njia tofauti tofauti, sio lazima ukae nao pale, lakini msaada kidogo kidogo utakuwa umemsaidia pia na Benson ambaye pia ni baba. Yani kwa wakati huu nyie ni wazazi, si ndio? And naamini everything will be fine. Thank you. Alright, asante, na nina uhakika kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Turudi kwenye kesi yenyewe sasa ya Winnie. Winnie tayari amependekezwa kuwa naibu wa kiongozi wa chama cha ODM and kilichotokea ni speech yake baadaye. And naomba kwanza tuanzie hapa kwa alichokisema Winnie. Anasemaje? Kwa sababu watu wengi wanasema oh, ndo hivyo ameshajiunga na watu wa one term, si two term. Sikilizeni hapa. Winnie ana kibarua kigumu hapo, msidhani tu ameungana tu eti oh, si amekuwa pushed awe deputy party leader na nini. Winnie ana kibarua kigumu sana hapa, sawa eh? Na kuna watu wengi sana ambao wako nyuma yake wanaangalia tu hivi na wanajaribu kumsaidia ili mambo yaende vizuri. Nitawaambia hii issue inatakiwa kufikia wapi, but sikiliza kwanza hapa kilichoendelea.
Party leader position tuna support Mheshimiwa Winnie Odinga, na tumsupport kwa sababu yeye ni mtoto wa Raila Odinga. Tuelewane. Wangapi tulikuwa nao BBI, tumekuwa nao campaigns. Winnie anakuwaga akuagi, anakuwa kwa gari ama nje? Bas, yeye mwenyewe ame earn hiyo position on her own strength. Hakuna kiti Winnie anapewa hapa ati mtoto wa Raila Amolo Odinga. Winnie ni mwanafunzi wa Raila Amolo Odinga. Tena yeye ndio student number one.
Si ndio? Tumesema kama ni mambo ya Gen Z, tick. Si ni kweli? Mambo ya mama, tick. Mambo ya wazee, tick. Yeye ndiye alikuwa anachunga Raila Amolo Odinga. Kwani hawezi tuchunga sisi? Agenda ya leo ni Mheshimiwa Winnie Odinga, tumsukume akuwe deputy party leader. Na sisi wenyewe tunajua kama ni mambo ya ODM, the next lineage ya ODM ni Winnie Odinga. Kama mnajua hesabu na biology vizuri. So Winnie, sisi tuko na wewe. Si lazima uzungumze, tutazungumza. Sisi ndo tuna deni yako, una deni yetu. Baba yako alitujenga. The way you see us, this is your father's property. Sisi tuna deni yako, una deni yetu. We shall walk with you pale unataka kuenda, left, right na straight. Na sisi tumesema kama chama cha ODM, tukiona Winnie anaenda hivi tunamvuta anaingia ndani ya chama. Na pia hii mambo ya siasa iko mambo rahisi. Ati nyinyi
Hello? Hello? ODM! ODM! Ai, nilisahau hii kelele ya watu wa Nairobi bana. Chama imerudi. Chama imerudi. Tuko na chama. Hebu simama waonyeshe tuko na chama hapa hapa Nairobi, tuko na chama. Asanteni sana. Wow. Asante, asanteni. Asanteni sana. Hey, leo top shot. Leo asubuhi niliamka, sikujua I was going to finish the day being nominated as a deputy party leader. Niliitwa na wa chairman na walisema, nilifikiri tu ni mkutano ya kuzungumza juu ya mambo ya Nairobi. Lakini vile watu wa Nairobi wameniset, vile nimeona wanachama wanipanga na wana uoga, basi hivyo hivyo tuende mbele, nitasimama na hiyo kiti. Unajua kwenye hii siasa Nairobi ndio inaongoza. Tumetoka mbali. Tumetoka 2007. Tumezurura. Tumeenda rallies, tumeenda maandamano, tumeenda kila pahali. And everywhere in Kenya. The place that says how politics of Kenya will go ni hapa hapa Nairobi. Na hii Nairobi iko na wenyewe. Na wana Nairobi, wenyewe Nairobi ni ODM members, wanachama wa ODM. Wao ndio wana Nairobi. Ni sisi ndio tutapanga. Hakuna mtu atakuja hapa atatukupanga. Top shot. Sasa leo sina mambo mengi. Nimesikia kuna watu hapa ati wananikaribisha nyumbani. Ati wananikaribisha. Nilienda wapi bwana? Utawasemea labda wanafikiri nilienda Arusha. Hiyo ni kazi tu. Hiyo ni mambo ya yala. Mimi hii chama, hii nyumba yetu, hii nyumba ambayo tulijenga, hii nyumba ambayo babangu alijenga. Mimi Winnie Odinga natoka hapa nikienda wapi? Nitabaki hapa ODM. Sawa sawa. So hii safari haijakuwa rahisi. Sawa vijana. Haikuwa rahisi. Hii safari has been a very long journey. Tumepoteza watu wengi. Lakini we still have a place for us to go. Na all these times tumekuwa tukienda maandamano. Watu wa Nairobi wamekuwa wakienda maandamano. Hakuna maandamano ushago. Imekuwa hapa hapa Nairobi. So kwa hivyo, when it comes to party positions, those that have put their lives on the line should be the first people to be considered for party positions. I cannot deny Nairobi its right. So kwa hivyo, we will go there.
Nairobi must have a seat on the table. Nairobi comes with 1 million votes from ODM. Nairobi will have its say. And on March 27th, we will have our day. Asanteni sana. It's time for ODM. Sasa nimesikia tulisema tuingie ground. Nimesikia chair lady amesema tuvae rubbers. Sijui nini. Nimesikia vijana pia tuko na hiyo mambo yetu. From now on, first of all, hata kabla nisahau, I want to thank Mheshimiwa George Aladwa. Nienda ameniset. Nienda ameniset. Huh? Pia tena nataka kuwashukuru wa chairmans wote wa Nairobi County wa ODM, asanteni sana. Na chair ladies, na wamama, na vijana kunifuata all these years. Asanteni sana. Kuwa tayari. ODM mko tayari ama? Mko tayari ama? Basi unionyeshe hapa. Kama uko tayari tuwe Odalo, pole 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 mtu wangu. Odalo na mtu wangu from Dagoretti North Ogeto pia. Sawa sawa. With all that, asanteni sana kwa leo. Let's get ready. Let's go to work. Asanteni sana.
Okay, sawa. So hivyo ndo mambo yalivyokuwa. Hii story inaanzia hapa. Babu, Sifuna, Winnie wote wameamua hawawezi kutoka ODM. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, hai make sense Babu, Sifuna, Winnie kuwa nje alafu hawana influence ndani ya chama. Yaani hata maamuzi yakitolewa hawapo, hawana nguvu yoyote. Maamuzi yani hawawezi kufanya kitu. Yani wao maybe waongee tu hivyo. Haita make sense. So tunafanyaje? Inabidi tuingie kwenye chama. Sawa eh? Inabidi tuingie kwenye chama na hatuingii tu hivi hivi. Lazima tutengeneze njia nzuri ambayo tunaweza tukaingia bila wananchi kujua hapa kwamba kuna namna. Na uelewe kwamba hata akina Sifuna na Babu kurudi tu kwenye chama eti hey, leo wameamua tu kurudi kwenye chama, wanaongea ndo hao wako pale, inakuwa ni vigumu sana. Lazima sasa wangepanga vizuri vizuri. Ambaye angerudi, so hapa mmoja wao lazima angerudi, angetangulia kurudi, lakini kwa style nyingine ambayo haiwezi ikaleta issue, sawa? So the only person ambaye angerudi hapa ni Winnie. Winnie, ODM ni kama nyumbani, na msiambiwe oh, ODM si nini nini, ODM ni mali yao. Yani whether yani si mbona waga mna twist his story like ODM ni akina Winnie, ni ya baba. Baba alikuwa ni mzazi wake. Sasa wewe baba yako si ana ile baiskeli pale, hata kama ilikuwa inatumika na wanakijiji, mwisho siku inabaki yenu. Kama baba yenu au nani mzazi wako amefariki, ile baiskeli lazima inabaki yenu, sawa? So Winnie ilikuwa rahisi sana kurudi kuliko akina Sifuna na Babu. So Winnie naye akafanya nini? Akatangulia kurudi. Najua unajiuliza sasa, akirudi na yeye anaamini kitu kingine tofauti na ana support hawa watu wengine walinda wananchi na kuna that other side, afu tayari ni deputy party leader wa ODM, then sasa itakuwaje? Ni very simple, ni very simple, sawa. Hapa ODM si kuna Oburu huku, Winnie si uko hapa, wale wengine si wamesema hawatoki? Yani lazima tuing'ang'anie hii ODM, na mwisho wa siku atakokuwa na nguvu ndo ataenda na portion kubwa. Sasa wewe hapa mbele subiri split moja nzuri nzuri kabisa, afu ni split ambayo kila mtu ana nguvu. Naomba unielewe vizuri, ni split ambayo kila mtu atakuwa na nguvu, kila mtu atakuwa na nguvu. Sasa wacha Oburu aende na hiyo part ambayo anataka kwenda nayo, Winnie naye pia aende na part ambayo atakuwa anataka kwenda nayo, alafu ita depend na watu ambao watakuwa nyuma yako. Winnie tayari ana watu ambao wako nyuma yake, Oburu tayari ana watu ambao wako nyuma yake. So ikishindikana kabisa, yani mgogoro umekuwa mkubwa, wacha basi split. Kuna hiyo ODM nyingine, kuna hiyo ODM nyingine. Alafu unajua kila shamba linakuwaga na title deed, si nyinyi mnaelewa? So unadhani title deed ya ODM iko wapi? Ina akina mama huko.
Mama huyo huyo mmoja ambaye serikali ilimpa kazi. Na hata kama serikali ilimpa kazi, hivi huyu Winnie na Oburu ambaye ni anko anaweza akachagua nani Mama Ida? Of course atachagua Winnie. Na kama Winnie wanao hiyo title deed ya chama, wewe unadhani akina nani wanaweza wakaumia? Of course akina Oburu. But again najua pia kina Winnie wana kibarua kigumu kwa sababu ODM yenyewe inapewa support na William Ruto ambaye ana uwezo wa kufanya chochote, whether na nani wale ambao wanashughulika na masuala ya vyama, hata kwenye kusponsor shughuli ambazo zinaendelea na nini na vitu kama hivyo. But again this other side kuna Linda Mwananchi ambao pia ni team ambao ukiangalia nyuma yake vizuri kuna watu wazito akina Uhuru Kenyatta ambao wanaweza wakasaidia, na mission ni baadaye waje wakaungane na United Opposition ili wahakikishe kabisa mwaka 2027 hesabu zinaingiana. So ni hivyo mtazamaji wangu, ni very simple. Huku kwingine tuliko lazima mjue vizuri kwamba ODM ni moja, lakini watu wametofautiana, na kwa sababu hakuna mtu ambaye anataka kuacha ODM, lazima watu waing'ang'anie. Na kwa sababu pia influence ni muhimu, sauti yako hiyo inasikilizwa na maamuzi yanatolewa, lazima wangejua mimi niko ODM na kiongozi wangu ni mtu fulani na tuna uwezo wa kuamua kitu fulani, kiwe ni ODM ambayo inaweza ikaamua kitu fulani, sawa. So hapa mbele kuna vita kubwa sana ambayo inakuja mtazamaji. So siku Winnie atakuja kufaulu, watakuja kumsupport. And kwa watu ambao maybe walikuwa wanasema sasa Winnie amedampa kina Sifuna. Sasa surely Winnie ni kijana mdogo sana, sawa? Akina Sifuna, akina Babu, wale sasa ndo watu ambao wanaweza waka grow nao na wakatengeneza kitu na hata baadaye huko wakafanya vitu vingi sana, sawa? Wale ndo, yani ndo sako yake ile, ndo watu ambao wanaelewana, yani wanaweza wakakaa wakapiga hesabu wakajua hii ndo njia nzuri na huku ndo tunaenda. So there is no way hesabu zake zingekuwa zinamwambia eti sasa dampa kina Sifuna na Babu, hiyo timu ya vijana ambao pia hata wenyewe mnaona wanapendwa, afu anaenda this other side ambao wenyewe mnaona kabisa watu hawatambui. The only thing that is happening ni kwamba wako na kapower fulani, they are powerful at some point kwa sababu ya namna ambavyo wana control vitu vingine kwa chama na nini na mambo kama hayo. So sidhani kama Winnie angefanya hivyo. Ni Winnie tu ametangulia kuenda. Yani Winnie, wewe enda tengeneza kanjia fulani, sisi tuko hapo hapo polepole tutakuja kujua. Kwa sababu I'm 100% sure Winnie akiwa deputy, nataka uone vita itatokea wapi. Winnie akiwa deputy, kama atafaulu kupata, hajapata bado, kama atafaulu kupewa ile nafasi, trust me, ataleta wale ndugu zake wale. Na akileta wale ndugu zake, baadhi ya maamuzi ambayo akina Oburu wanafuata, trust me, hata kubali na hata wale wengine watamsupport. Sasa hapo ndo vita itafanya nini? Hapo ndo vita itatokea. Kumbuka yeye anachoamini Winnie sio anachoamini Oburu. Hawa ni watu wawili tofauti. Na nyinyi wenyewe mmekuwa, Winnie mwenyewe ashai kusema kwamba inabidi turudi kwa watu. Turudi kwa watu kufanya nini? Watu wenyewe watusaidie kujua like nani tena tunafaa kuamini. Na Winnie alisema vizuri, listen to this.
There's something that I wanted to tell you. When it came to the matter of this broad-based government, the people of ODM entrusted one person with the management of that relationship. And that person was Baba Raila Amolo Odinga. That relationship is complicated. And therefore, we are looking and we are wondering, those that are taking it upon themselves to manage it now, are they capable of managing that relationship? I don't think that is a question for me to answer. That is a question for the people of ODM to answer. And party leader is why I'm requesting we need to go back to the people and have an NDC and see who the people want to pick to manage that same relationship. Kwa hayo mengi na machache, asanteni.
So hapa kuna watu wawili ambao wanaamini vitu viwili tofauti, na ndio maana lazima kutakuwa na vita hapa katikati.
Baadhi ya maamuzi ambao wanaamua kina Oburu hapa kuimba matuta na kufanya vitu vingine ambavyo vinafanya chama kinakuwa kinafifia, hapo sidhani kama kina Winnie watakubali. So hii hapa ni move ambayo ni threat kwa Oburu. Oburu hajafurahia kabisa kilichozungumziwa pale, yeah, kwa sababu huyu sio deputy tu ambaye anakuja, sio naibu tu anakuja, lakini ana mipango yake kama mtu ambaye anakuja, kwa sababu sasa of course Winnie ni mtu ambaye okay, mipango ya Mungu huwezi ukajua, lakini ukiangalia hata future ya ODM, of course watu kama Winnie wako pale na wataiendesha hiyo. Oburu yupo ndio, sikatai, lakini sio wa muda mrefu, hategemewi, sio mchezaji ambao unaweza ukamtegemea muda mrefu, atakuja kutoka tu na wengine waingie, and of course vijana ndo hawa ambao wata take over. Hii ndio future ya ODM, naweza nikasema hivyo, na wako huko Linda Mwananchi. So yeah, mambo ni kama hayo and Winnie najua tayari wameshapiga hesabu, I mean, ameshapiga hesabu zake and anajua hapa kitakachotokea ni gani. So ni muda tu, sisi ni muda tu tusubiri tuone ni kitu kipi kitaendelea. Of course kuna vitu nyuma ya pazia zinaendelea na tayari hata ODM yenyewe hata ni kama imepasuka mara tatu. Na hiyo Linda Mwananchi, kuna kina timu Oburu, alafu kuna hii timu ambayo iko katikati ambayo haielewi kama ni Oburu ama hii nyingine, na kwa sababu hawezi wakaenda kwa hii nyingine, inabidi watafute namna, na of course namna iko hapa tayari, washamchagua nani? Washamchagua Winnie. Then wacha tusubiri tuone ni kitu kipi kitatokea, mtazamaji wangu. Anyway, sina mengi, maybe kama una kitu kingine cha kuongezea au kupunguza, uwanja wa siasa, I mean uwanja wa comments uko wazi sana, nipe tu maoni yako. Then everything is going to be all right. Kindly like the video, utakuwa umenisupport sana, make sure you subscribe. Utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpe kila wakati. Then lastly, wale wa kushare you can do that, ili tufikie wengi zaidi. Hizi details ni muhimu sana, watu wakae nazo. Bye bye.